Mtumishi wangu. Unaweza kuwa na watumishi 10, 20, 30. Hao ni watumishi tu, lakini wa kwako ni huyu. Huyo ndiye ambaye Bwana anamtumia kuzungumza na wewe. Hao wengine wakizungumza ni Bwana ndio, lakini wanazungumza kwa ujumla, ila una wa kwako mmoja. Kama ambavyo mimi naweza kumwambia Mama Edgar, twende safari yetu fulani, ataniambia naomba kaongea na nani? Na mme wangu. Huyu mme wake. Na wewe na mtumishi huyu ni mimi hapa Dennis. Sawa? Mimi ni mtumishi wako. Nazungumza nikiwa namaanisha. Nikitamka kitu natamka kwa uhakika, na uwe na hakika kitatimia kama nilivyosema. Nasema hivi, mimi kwa sasa hivi ndiye mtumishi ambaye Bwana ameweka mbele yako, hakuna mwingine yoyote. Hao wengine unaoona huko ni watumishi wa Mungu, wanafaa wasikilize, fuata wanachokisema, lakini mwenye neno la mwisho kwenye maisha yako kwa sasa ni nani? Kama ilivyokuwa Musa na wana wa nani? Wa Israeli. Sasa mimi ndio Musa wako. Ili ufike pale, mimi ndo najua nakwenda. Mtumishi wa kwanza. Mtumishi wa pili ni mtumishi wa wakati. Anakuja tu kwa wakati fulani, anakusaidia. Ukifika hatua fulani, anaondoka kwenye maisha yako. Hata umpende vipi, hata kama alikuwa anakupatia neno anakupa, muda wake ukifika anafanyaje? Anaondoka, hawezi kukaa. Ni mtumishi wa wakati. Wakati ukipita, alikuwa anakuombea, unajisikia furaha, amani, magonjwa yanaondoka. Wakati wake ukiisha, hata ombe mpaka akutemee na mate, hakuna. Kwa sababu wakati wake umefanyaje? Umeisha. Wewe wakati wako kuwa hapa bado hujaisha. Ungeisha usingekuwa hapa sasa hivi. Ambao unaona hawako hapa, sio ambao hawapo kwa sababu za msingi. Wale ambao hawako tu. Wakati wao umefanyaje? Umeisha. Usiwalaumu, wakati wao umeisha. Hata kama akaa hapa atapokea chochote. Kwa sababu kuna watu walikuja hapa miguu imeoza, Mungu akawaponya. Unawaona hapa? Mungu alitumia kwa wakati tu. Kuna wengine walikuja hapa tumbo umeoza, ni kutapika tu wakati wote. Mungu amewaponya. Unaona tena? Wakati wao umeisha. Hata ubembeleze vipi hawezi kukaa. Wakati wao umefanyaje? Umeisha. Kuna wale kuja hapa kutaka miujiza, Mungu amewatendea kwa wakati wao. Umeisha, umeondoka. Mtumishi huyu watatu, wewe makini sana kumsikiliza. Huyu ni mtumishi ambaye Mungu anamtumia kwa hakiba. Yaani sio wakati wala sio baba yako wa kiroho. Yaani huyu ni wa hakiba. Pale ambapo Mungu anataka amtume Musa, Musa ana udhaifu, anamuinua Haruni. Sio kama unaelewa vizuri. Sio kama unaelewa vizuri. Yeye muda wote yuko nyuma tukujifunza kwa baba. Baba anafanya fanyaje? Anajifunza tu. Baba anafanya fanyaje? Anajifunza tu. Baba anafanya fanyaje? Anajifunza. Siku baba akiwa hayupo akikaa, mambo yanaenda vile vile. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni wa hakiba. Huyu ndio yule ambaye unashangaa tu. Ulitegemea uje kanisani hapo kukutana na nabii fulani akuombee. Unakutana na mtumishi mwingine mgeni ametoka Arusha. Anakuombea tu pa muujiza. Hata namba yake huna, huwezi kumshukuru, ameondoka, muujiza wako umeshapokea. Kwa nini? Huyu alikuwa ni wa akiba kwenye maisha yako. Wakati ni muda mrefu, sio mara moja tu. Wakati ni muda mrefu, miezi mitatu, mwaka. Amen. Sasa leo wataja ni viongozi wa kanisa. Viongozi wa nini? Wa kanisa. Mimi ni kiongozi wa kanisa. Mimi ni kiongozi wa kanisa. Mimi ni nani? Mimi ni baba, si ndio? Mimi si kiongozi wa kanisa. Viongozi ni hawa walioko chini yangu mimi. Na kwenye kazi ya Mungu hatuangalii umri, ndio maana wewe una ndevu hapo za kunizidi mimi. Lakini bado ni baba yako. Mwingine mama una umri mrefu kuliko hata mimi, nakuamkia shikamoo huko nje. Lakini hapo unaniambia baba, Bwana Yesu asifiwe kwa heshima zote. Kwani kwa sababu utumishi hauangalii umri. Mungu anataka kumtumia mtu angalia na miaka mingapi. Yeremia anataka kujitetea akaambiwa, tangu ukiwa tumboni. Kama unajitetea sasa hivi ni mdogo, mimi tangu tumboni mimi nina mpango na wewe. Sasa hivi umezaliwa unaanza kuongea uniambie mimi mdogo, wakati tangu tumboni nilikuwa na shida na wewe. Sasa basi. Mbona Mboto huyo hapa, si ndio? Mboto ni msaidizi wangu mimi, sio msaidizi wa kanisa. Msimchanganye Mboto. Amen. Msimchanganye Mboto na viongozi wa kanisani. Sio kesho tunapata mtumishi Mboto. Mtumishi Mboto naomba leo sasa nataka sema usike na hivyo mtoto wa watu. Msimchanganye. Mtumishi Mboto naomba mimi kesho niimbe kwenye praise. Hapo utatumia nafasi yake nyingine, sio ile ambayo anaiacha mimi. Mboto namwacha kama badala yangu mimi hapa. Akipewa nafasi azungumze kama baba. Sawa? Akipewa nafasi azungumze kama baba na viongozi wake. Kwa sababu kumbuka nimesema Mboto ni kiongozi wangu mimi, ni chini yangu mimi, sio kwenu nyie. Kwa hiyo Mboto atakuwa chini ya viongozi wake. Kama wewe kwa mtumishi, kwa mchungaji pale atakuwa chini ya mchungaji kwa sababu anakuwa mtoto. Ila nafasi ya baba anatakiwa azungumze hapo. Akisimama sio yule tena.
Ni mimi badala yake nazungumza. Akisema jamani tufunge, uwe na uhakika nimesema mimi. Kwa sababu hata sema kitu mpaka tuwasiliane. Sawa? Sawa. Akisema wewe umekosea, katubu. Unaweza kusema bwana baba yako niambia, ndio nimesema sasa. Amen? Amen. Uwe na uhakika mambo yote ambayo yanataka kutii, kufuata kila kitu atatii kama mtoto, kwa sababu yuko chini ya viongozi wake. Ila sehemu yangu tu ambayo ningekuwepo ningesema, kwa sababu mimi sipo atanisemea yeye. Sasa wewe utakayeacha kumsikiliza, maana yake unisikilize nani? Mimi. Laana ya Mungu itakufuata usiponisikiliza mimi kama baba yako. Tutacheka, tutazungumza, lakini mambo ya ukweli tutakuwa serious. Mboto amepakwa mafuta na Bwana, nadhani mnaona huduma yake. Mungu anamtumia vizuri sana. Nyewe wengine ambao hamjakaa naye karibu mnamjua kwenye uimbaji tu, sio kwenye uimbaji tu. Ngoja atapangiwa na viongozi wake siku ya kusimama. Utaona vile ambavyo Mungu anamtumia kwenye kufundisha. Nataka kanisa hili liwe kanisa bora Morogoro nzima ikiwezekana, kama kanisa la kinabii. Kwa uchache wetu huu tuonyeshane upendo wa kutosha, sio wa kinafiki. Kwa uchache wetu huu tuonyeshane yale mahaba ya kiroho yenyewe, sio yale ya kinafiki. Mahaba ya ndani. Sema mahaba ya ndani. Mahaba ya ndani. Onyesha upendo.
Amen.
Njoo kanisani, sio kwa sababu baba anataka kuona. Njoo mwabudu nani?
Mungu.
Mungu.
Yes.
Kwa hiyo naondoka. Naenda wapi hainihusu. Nilivyokuwa nakuja hapa sikukupigia simu. Nakuja Morogoro nitakukuta. Nitakuja mwenyewe. Kama ambavyo nafurahi kukaa na mimi hapa, kuna watu pia wanasubiri sehemu nyingine huko. Acha niende nikaketi kidogo na mimi jamani. Si ndio? Mbadilishe kidogo mazingira na mimi. Si ndio? Nipumue kidogo, sio muda wote tu baba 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 baba. Jamani. Mimi nataka nikapumzike kidogo. Ila nitarudi. Saa yoyote narudi. Kipindi narudi kutoka Kahama si mlinione, mliendelea na ibada zenu namna na mshajua mnashangaa pikipiki hiyo hapa naingia, si ndio? Ndivyo nitakavyokuwa. Muda wote nashangaa tu niko hapa. Angalia, nitakayemkuta ndo mwanangu wa siku hiyo. Na nani nilikupa kazi? Nani nilikupa kazi ya kuandika ripoti? Mpaka leo sijaona majina ya watu. Basi kwa hiyo naondoka na sijui nani yupo nani hayupo, ila tangazo limefika. Mama vipi? Nikukute nikirudi. Safiri rudi, safiri rudi. Sawa? Rose, moyo wako una amani na mimi? Una amani na mimi? Una amani na mimi? Hauhisi kama umenikosea kosea hivi? Ha? Mbona hujaniomba msamaha? Au yalishaisha? Ha? Yalishaisha? Au bado yapo? Yameisha. Niangalie machoni. Yameisha. Mbona unaangalia pembeni, unaambia niangalie mimi, unaangalia wengine hawa, niangalie. Yameisha? Na mimi nimekusamehe. Barikiwa. Ulikuwa unacheza kujibanabana namna hii. Sasa hivi jiachie. Nimekusamehe. Mambo kujibanabana hivi Achie. Amen. Amen. Kwa hiyo nilisema Mboto ni nani? Sio muite baba. Sio baba msaidizi. Mboto ni Mboto, sio baba. Akiongea muda ule tu atakapokuwa anaongea ndo anakuwa nani? Akitoka pale mdogo wako. Sawa eh? Mdogo. Watu ambao hawabadiliki ni viongozi wetu. Hawa hapa. Mimi mwenyewe naona niko juu hapa, lakini kwenye swala tukija kwenye swala la uongozi niko chini ya wachungaji pale. Mimi nakula hekima zao pale. Kwa hiyo atakapopewa nafasi tusikie baba anasema nini huko aliko. Mboto anaposimama hapa ndio useme baba anazungumza sasa. Kama hajakaribishwa kuzungumza kama baba ni nani? Ni Mboto. Nani? Amen. Najua watu wataanza kuwaza, kweli ndio atakuwa anakula sadaka. Wewe. Ndio atakuwa anakula sadaka zetu. Na leo napokea mafuta leo ya kibaba baba. Simama. Njoo mbele yangu. Baba wa madhabahu ya SPM, nimekupendeza wakati huu niondoke kwa muda Yupo mtu ambaye anabaki badala yangu. Ile neema ambayo natembea nayo, ile neema ambayo natembea nayo ikawa juu yake pia. Mafuta ya kinabii ambayo Mungu yako juu yangu yakawa juu yake pia mpaka atakaporudi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na ikusa hiyo neema ndani yake sasa. Kwa jina la Yesu, neema ya kinabii ikaongezeke, macho yake yatoe nuru apate kuona. Kuanzia sasa, Mungu ambaye unasimama na sisi wakati wote, ukatende mambo makuu kupitia mkono wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na chini ya mafuta mabichi ndani yake tangu sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mafuta mabichi yamilike ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tangu sasa Baba, hekima za kimungu zikaongezeke, maarifa ya kimungu yakaongezeke. Jaza moyo wake ukuu wa kukupenda wewe. Weka huruma ndani yake kwa ajili ya kuwahurumia watoto wako walioonewa na shetani. Weka hasira kwa ajili ya kupigana kila vita ambayo ibilisi amekusudia kupigana na watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu naamini kuna jambo nafanya. Tangu sasa mikono yake naitia nguvu, tangu sasa mikono yake naitia nguvu. Naichaji kwa neema Kristo, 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 naichaji kwa neema Kristo. Nguvu, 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 nguvu kwa jina la Yesu. Wote naombeni msimame mwanze kuomba kwa ajili ya Mboto, kwamba Baba Mungu amtumie kwa faida yenu ninyi. Kila mmoja aombe kwa ajili ya Mboto, Mungu amtumie kwa faida yenu. Baba, naomba tena, naomba tena kwa ajili ya neema ambayo Mungu itajaa ndani yake kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Utamjaza mafuta mabichi, ile roho ya kupenda itaongezeka. Baba, mfunike kwa neema, kila vita itakayoinuka juu yake na ikataa kwa jina la Yesu, na ikataa kwa jina la Yesu. Vita yoyote itokayo sehemu yoyote itakayokuja kwa ajili yake kumzuia asisonge mbele, kuanzia sasa na itangia hiyo vita, imeshindwa, imeshindwa, imeshindwa kwa jina la Yesu. Hakuna vita, hakuna vita, hakuna vita, hakuna vita kutoka sehemu yoyote, upande wowote, na ikataa. Nafunga milango yote ya vita kwa jina la Yesu, nafunga milango yote ya vita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Miguu yake ikawe na moto, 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 miguu yake ikawe na moto. Anapokanyaga moto ukamfuate kwa jina la Yesu. Na chini ya moto, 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 na chini ya moto kwenye miguu yake kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Baba, ukamtumie kwa viwango ambavyo hata mimi mwenyewe sijawahi kutumika. Baba, ukamtumie kwa viwango vikubwa ambavyo hata mimi mwenyewe sijawahi kutumika, katika jina la Yesu. Chini ya madhabahu hii Baba, ukamtumie kwa viwango vikubwa ambavyo hata mimi mwenyewe sijawahi kutumika navyo hapa. Nitakapokuja nikute utukufu mkubwa katika jina la Yesu. Utiifu ukaja ndani yake, hekima ikaja ndani yake, maarifa yakaja ndani yake, heshima ikaja ndani yake, kwa utukufu wa jina la Yesu. Baba, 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 ukafanye haya yote kwa utukufu wa jina lako, mpaka nitakaporudi ni ukute ukuu wako ndani ya hekalu lako. Yule Mungu ambaye tunamuomba hapa saa zote akadhihirike kwake wazi wazi katika jina la Yesu. Kwa watumishi ambao wanatamani pia haya mafuta, wale watumishi wa hapa ambao wanatamani haya mafuta, unaweza ukaja mara moja. Jesus. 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 Na hata wana praise, kama yupo ambaye anatamani ya mafuta pia, naweza mkasogea tu mkapanga mstari hapa. Mungu atatembelea mmoja baada ya nyingine. Sogeni mbele kidogo hapa hivi. Pangeni mstari kwenda vile. Yes. Pangeni kwenda vile. Anzeni kule mbali. Aha, mwingine afuate. Pangeni vizuri mstari. Jesus. Panga pale kama wenzako. Angalia, panga pale. Jesus. Baba, mafuta haya ambayo umeachilia kwa mtumishi wako Mboto yakafanye kazi kuanzia sasa hivi. Yakafanye kazi kuanzia sasa hivi. Mikono yake na achilia moto kwa jina la Yesu. Yeyote atakayemgusa leo saa hii, Baba, moto wa Roho Mtakatifu ukashuke juu yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imekuwa kwake. Naachilia neema isiyokuwa ya kawaida, naachilia neema isiyokuwa ya kawaida, neema iweza kumnyanyua kutoka Chini hata kuwa juu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wote ambao Baba wako hapa mbele, wote ambao wako hapa mbele, wakati huu ni wakati wa kuwatembelea, ni wakati wa kuwatembelea katika jina la Yesu. Baba, yeyote ambaye yuko hapa mbele, yeyote ambaye yuko hapa mbele, Baba, mafuta ambayo moto ameyapokea siku ya leo, naachilia na kwao pia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mafuta ambayo moto ameyapokea siku ya leo yakafanyike mafuta matokeo mazuri kwenye maisha ya kila mmoja. Come, come, come. Yes. Jesus. Jesus. Endelea kubaki katika hali ya maombi. Wewe ambaye uko hapa mbele, endelea kubaki katika hali ya maombi. Endelea kubaki katika hali ya maombi. Come. Just stand up, stand up, stand up. Simama vizuri, jikaze, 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 jikaze. 1, 2, 3, 3, 3. Try to hold it. Jikaze kabisa, jikaze. Try to hold it. Kamo saparamos. Regoto pragadosa. Lele makaya masia tosa. Katosia mantesa. Katosia kama basiata. Katika jina la Yesu. Baba, mikono yangu naiambatanisha na nguvu ya moto, nguvu ya moto, nguvu ya moto. Tangu sasa, receive the fire, fire of Holy Ghost, fire, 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 fire. Jesus. Moto uambukizwe, huu moto uambukizwe ndani ya kanisa, utembee ndani ya kanisa zima. Huu moto uambukizwe sasa katika jina la Yesu. Huu moto uambukizwe sasa katika jina la Yesu. Huu moto utembee, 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 utembee katika jina la Yesu. Utembee katika jina la Yesu. Utembee. Huu moto utembee. Jesus. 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 Yes, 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 yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes. Take it, take it, take it, take it, take it. Take the power, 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 power. Katika jina la Yesu. Yes. Yes. The same grace, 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 the same grace. In the name of Jesus. Kuanzia sasa, naachilia nguvu maradufu, nguvu ya kushindia, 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 nguvu ya kushindia. Yes! Fly! In the name of Jesus. It's time to fly. It's time to fly. Ni muda wa kuondoka sasa. Umekaa hapo muda mrefu. Ni muda wa kuondoka sasa. Time to go. In the name of Jesus. Kato shaya. Jesus. Lay hand, lay hand on her, lay hand on her. Just lay hand on her in the name of Jesus. Baba, mafuta aliyopokea yaanze kufanya kazi sahihi. Mafuta aliyopokea yaanze kufanya kazi sahihi. Mafuta aliyopokea yaanze kufanya kazi sahihi katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Mafuta aliyopokea yaanze kufanya kazi sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mafuta yafanye kazi sahihi, yafanye kazi sahihi, yafanye kazi sahihi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. The same power, the same anointing, the same power, the same anointing. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Receive, receive grace, receive grace, receive grace, receive grace, receive grace, receive grace, receive grace in the name of Jesus, in the name of Jesus. Father God, I pray. Father, I pray. Father God, I pray. Hey, yes. Upako, upako ongezeko, uwepo ongezeko, upako ongezeko. Jesus, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, moyo wa upendo uongezeke ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, naachilia roho ya uongozi, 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 roho ya uongozi, roho ya uongozi, roho ya uongozi. Hekima za kimungu zikatembee Uwepo wako katende Baba, ukaonekana ukatenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hekima zako ziongezeke. Yes, yes, katika jina la Yesu. Baba, nafufua karama zote, nafufua karama zote ziongezeke. Upako wa matendo ya miujiza, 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 upako wa matendo ya miujiza. Kama Mosaka Rama Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Vipawa na karama zitachukua nafasi, vipawa na karama. Yes! Naachilia nguvu kanisa zima, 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 naachilia nguvu kanisa zima. Yes. Kata pa lero shata lero dia sia la paradabasie kokoria sata labai ketaso. Yes. Ndio, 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 ndio. Mafuta, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi. Yafurike, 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 yafurike. Mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi. Kiu ya kukujua wewe zaidi. Naachilia kiu ya kukujua wewe zaidi, kiu ya kukufahamu wewe zaidi, kwa jina la Yesu. Ndio Bwana, ndio, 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 ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, katika jina la Yesu. Too much, too much, excess love. Unaweza ukaenda kujiachilia mbele za Mungu tu. Too much, too much excess love. Yeah! Yes! Jesus. Too much, too much excess love. Baba, pendo lako, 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 pendo lako. Naachilia pendo lako, umpende, umpende, umpende na ukabebe kila mzigo aliobeba kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kausha chochote kile ambacho kipo ndani ya tumbo lake ambacho hakitokani na wewe, kikakauke kuanzia sasa, kikauke kuanzia sasa. Pepo toka, pepo toka, pepo toka. Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, zijae, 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 zijae kwa jina la Yesu. Nguvu zako Yesu zijae, nguvu zako Yesu zijae, nguvu zako Yesu zijae, nguvu zako Yesu zijae, zijae nguvu zako. Yes, yes, katika jina la Yesu nafunga kila roho isiyotokana na Mungu, naichomoa ndani yake, naichomoa ndani yake, naichomoa ndani yake, naichomoa ndani yake, naichomoa ndani yake. Jesus, naichomoa, naichomoa ya kila roho ambayo haitokani na wewe Yesu, naichomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho ambayo haitokani na wewe Yesu, naichomoa ndani yake kwa jina la Yesu. Roho ya uchungu, roho ya kukataliwa, roho ya uchungu, roho ya kukataliwa, roho ya uchungu, roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu haina nafasi, haina nafasi. 1, 2, 3, toka, toka, by force, by power, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya Eliza. Unamfahamu vizuri kuliko hata mimi mwenyewe, unafahamu kila kitu kumhusu.
Baba yangu na Mungu wangu, naliitia jina lako kwa ajili yake. Usitazame mwanzo wake, tazama mwisho wake Bwana. Natangaza msamaha Mungu kwa ajili yake, umrehemu, umsamehe, na kila vita anayopigana, kila vita anayopitia, na iamuru kuanzia leo imwachie kwa jina la Yesu. Kila vita anayopitia na iamuru imwachie. Baba, nuru yako imfunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati ule Bwana anapoweka mkono juu yake, chochote ambacho Mungu kimejificha ndani yake ambacho hakitokani na wewe, ambacho kinamsababishia vita na mapito yote anayopitia, kuanzia leo natangaza ni mwisho. Kuanzia leo natangaza ni mwisho. Baba, mkono wangu wa kuume ni mkono ambao umenipa mamlaka na nguvu. Naweka juu yake kila nguvu ambayo inatokana na wewe, tuione ikiondoka katika jina la Yesu. Yes, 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 yes. Roho Mtakatifu, chunguza ndani yake, chunguza ndani yake, chunguza ndani yake. Yes, chunguza, chunguza, chunguza ndani yake. Yes! Natangaza mwanzo mpya, ya kale yote yamepita, vita za zamani zote zimepita. Ni wakati wa kung'ara kwake, ni wakati wa kusonga mbele. Wakati wote ambao shetani ametumia vibaya kwenye maisha yake, tumefuta, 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 tumefuta kwa jina la Yesu, tumefuta. Mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya kwa jina la Yesu, mwanzo mpya. Yes, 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 yes. Baba, amani yako ijae, ijae. Amani yako ijae ndani yake, amani yako ijae ndani yake, amani yako ijae ndani yake, amani yako ijae ndani yake kwa jina la Yesu. Amen. Wakati mwingine kwenye maombi hivyo hivyo, boss tuabulishe, praise team, njoo tuabulishe kwa dakika chache hizi tupate muda wa kumshukuru Mungu. Alafu tuendelee katika zingine.